Kutatokea nini baada ya uhasi kabisa kuzidi katika dunia? Nini kitatokea? Hicho ndicho tunakiona, na tunaishi katika mfumo ulio wazi sana kuelewa tunaishi katika mfumo wote, na yalitabiriwa yote haya zamani sana. Karibu mwana wa Mungu, karibu mwamini Yesu, jisalimishe siku ya leo. Aje na mawingu, tunamsubiri kwa hamu wengine, lakini anasema sifurahishi na kifo cha wenye dhambi. Ishara za kati tutawaona manabii watainuka fanya miujiza,
Mitume wa uongo
nao tutawaona
watainuka, watadanganya watu.
watadanganya watu nao kwa jina lake pekee. Pia lazima uwe makini pia, sijaribuni kila roho. Shauku yangu ni moja, furaha yetu kama vijana ni furaha kabisa ambayo ni kuona watu wakimwijia Kristo, kuona roho za watu zikitoka kwenye hatari, kuona watu wanabadili matendo, wanaingia katika Yesu. Ndiyo furaha yetu vijana. Ni kuona mabinti wanamwabudu Mungu, ni kuona matajiri kabisa wakati wa ibada wanawasha magari yao, wanaenda kupaki katika mlango wa hema, wanaingia kusujudu na watakatifu wakilia machozi ndani yao, yaani wakiona V8 hamna kitu, yaani toa yake sio kitu, ofisi kampuni sio kitu, anaingia kupiga goti na kusujudu. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Umeelewa? Ana V8, yaani anapiga magoti mbele zake, anasalenda, anashuka chini. Ndiyo furaha ya wacha Mungu wa nyakati za mwisho. Haya yote tunayaona, ndugu zetu wanauawa kabla wakati wao. Mtu wa Mungu, tangazo limetolewa na vita kila mahali zinaendelea. Ni unabii. Nini kinakusubiri na nini kinachokuchelewesha kumwamini Yesu? Nini mtu wa Mungu, nini? Tangazo limetolewa, endelea kufikiria itakuwaje hiyo siku. Dunia iko gizani na Yesu anarudi. Wakati wa kujiriu ukiusahau, unaweza ukaona kana kwamba ni kitu cha kawaida kinachoendelea. Amka mpendwa, mwana wa damu waja. Amka akupe maisha mazuri. Tubu na kuiamini injili ya Yesu aliyoileta, na matendo yako yafanane naye. Sio kusema tu nimebatizwa, nimebatizwa katika dini yangu, lakini tukikupima kwenye mzani unaona Biblia inakukataa. Tunaingia kwa matendo yetu yanapokuwa yamefanana na Yesu. Iko dunia, iko mwisho, ipo mwisho wapendwa. Unapoendesha toyo yako mpendwa, mpe Yesu maisha.
Biblia inasema ya kwamba kutainuka manabii wengi
Ndio, sikiliza huu unabii uliotabiriwa.
nao watafanya ishara kubwa na maajabu wapate kuwadanganya wengi. Leo tunaona ongezeko la mitume na manabii, wachungaji, wainjilisti wakiwakanyagisha watu mafuta.
Ndio, neno ndio mafuta ya kweli.
Shetani zimechukua nafasi za ibada za utukufu. Leo ibada za mashetani kuwakanyagisha watu mafuta ndio zimechukua sehemu kubwa,
Tamani mahali popote ulipo wewe uliona aibu, lakini Biblia haikusapoti kuona aibu na kumwendea Yesu.
na viongozi Fungua redio ili kuwateka watu.
Unapoendea msalaba, anasema yeyote atakayenionea haya mbele za baba yangu, mbele ya yaani yeyote atakayenikana atakaponionea aibu mbele ya watu umati kama huo, Biblia inasema kwamba nami mbele ya baba yangu, yaani nitamkataa na kumwonea aibu. Lakini mtumishi wa Mungu mmoja aliyepakwa mafuta akasema kwamba sitaionea haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu.
Za mashetani.
Injili ingekuwa ni wanadamu chimbuko lake, usingeniona hapa,
Kwenda katika ibada, katika ibada za mashetani.
lakini kwa kuwa ni uwezo katika Mungu, basi hatutaionea haya tena.
Ambazo Yesu naye Kwamba zitatokea, lakini kuna mahala Biblia inasema kutainuka ndoa za jinsia moja fungwa makanisani.
Ndio. Ziko zinaendelea.
Leo tunaona
Sikiliza tu wimbo wa makini pasipokata tamaa.
serikali nayo imepanga
Yesu anakuita mtu wa Mungu,
ya kuwatetea mashoga,
pamoja na chochote hicho ulichokitenda, bado kuna kusamehewa.
haki za mashoga Hadharani.
Ndio maana anaitwa Mungu, yaani ni Alfa na Omega, yaani wa kwanza alafu ni wa mwisho.
Wanawake watadai haki za,
Unabii ulitabiriwa huu.
na ndio maana leo kuna mahala
Amka mpendwa, ndio wakati wa kujiliwa kwako.
waliwa na wanawake.
Badili mtazamo, ndiyo injili tutakayoisema kabla ya kurudi kwa Yesu Kristo, kabla parapanda haijalia, kabla mlango wa rehema hujafungwa.
Hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kupingana na zote ni dalili, lakini
Nasi tunafanya haraka sana, tutaieneza hii injili kwa haraka sana kwa vijana wetu, kwa ndugu zetu.
wakati wa zitachanika tabiri kuja kwa Yesu. Leo tunaona ardhi inavyopasuka hata wakati wa
Naweza ukacheza tu kidogo sana,
mvua, watu wanakufa na njaa. Kuna
hicho kina yani uhasi, dhambi inapozidi kuendelea ndani ya mioyo ya watu, matokeo yako hakuna mvua,
mbolea leo bila kuweka mbolea.
matokeo yake vifo.
Hizi ni dalili za kuja kwa Yesu.
Anakuja.
Rafiki yangu, Yesu anarudi
Tunayemsema ni halisi.
mwishoni. Ubakaji,
Weka mkono wako mahali popote ulipo, karibia sasa tuweze kutamka neno moja juu yako kwa dakika chache. Ubadili mtazamo mpendwa. Kwanza ni mshukuru Yesu.